Dar es Salaam ni mazingira mazuri na wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu ni wajumbe muhimu na kikao muhimu, na nyinyi wote mnafahamu, waandishi wa habari na Watanzania wote. Na lengo la kutoa taarifa hii ni kuwajulisha wanachama na wapenzi na wakereketwa wajue kwamba ratiba ya vikao katika ngazi kuu kabisa au ngazi ya juu kabisa ya kitaifa vinaendelea, na sehemu ya kuongeza chachu pia, ili kuanzia ngazi ya mashina, matawi, kwenda kwenye kata, kwenda kwenye wilaya, wanapoona viongozi wao wanakutana kujadili mambo na mustakabali mpana wa taifa lao katika uhai wa chama, basi na wao wanapata morali ya kuendelea kuishi kwa mujibu wa kanuni kwa kufanya vikao kama ambavyo kanuni zetu zinaelekeza. Labda tu niseme kikao hiki ni kikao cha kawaida kwa mujibu wa ratiba za chama. Vikao vikubwa viwili vya halmashauri kuu au vikao vya neki huwa vinakaa kwa mwaka. Kipo kinachokuwa mwanzo wa mwaka na kipo kinachokuwa mwisho wa mwaka, na hiki ndicho ambacho kinaenda kufunga mwaka 2023. Na kesho ratiba inaanza kwa mafunzo. Wajumbe wa halmashauri kuu taifa watakuwa na semina mbalimbali, na siku ya kesho kutwa ambayo ni tarehe 29 mwenyekiti wetu atatuongoza katika kikao cha kamati kuu na hatimaye kuingia kwenye kikao cha halmashauri kuu. Kwa kifupi ni kwamba ni vikao vilivyotanguliwa na sekretarieti ya leo tarehe 27. Kwa ukianza leo 27, sekretarieti kesho 28, semina na mafunzo ya halmashauri kuu ya chama chetu cha Mapinduzi Taifa. Alafu siku ya Jumatano tarehe 29 tunaingia kwenye kamati kuu na kumalizia na halmashauri kuu. Kwa kifupi ni kwamba ni kikao cha siku mbili, lakini kikiambatana na kikao cha semina cha secretariat ambao kinaandaa, na hata nyinyi ni mashahidi, mmeniona nimetoka kwenye kikao cha secretariat, manake kuhakiki tu maandalizi yote yamekaa vizuri na kuwatia hamasa na bashasha kwamba wajumbe wa NEC wanapokuja katika jiji la Dar es Salaam watakuta secretariat chini ya Comrade Chongolo imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kila kilichokusudiwa kinafanyika vizuri. Swala lako la ziara mahususi kikao cha leo ni kuongelea maandalizi ya halmashauri kuu na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Siku ya ziara tutapata nafasi ya kutoa ufafanuzi. Swala lako la mbunge wa Babati, chama chetu kina kanuni, kina taratibu, na sisi ngazi ya taifa tunajua kwamba kuna mashine zinazoanza katika ngazi ya tawi alilotokea kwenda mpaka wilaya, kwenda mpaka mkoa, na pale itakapofika hatua ya taifa tutaweza kutoa taarifa ya kwamba nafasi nini kimetokea, lakini kanuni zipo, tuna timu na mamlaka za nidhamu, lakini pia tuna watu wa maadili. Kwa kama kuna jambo litakalobainika, basi taratibu zitafuata mkondo wake.